Haya, huyu anasema anaitwa Mama Yusra, niko Mbaye. Swali langu, kwa mfano mtu umezaa mtoto wa kwanza nje ya ndoa, baadaye ukapata ndoa na mtoto ukamkabidhi aliyekuoa, je, kidini ikoje hii?
Huwezi kumkabidhi mtoto ambaye si wake. Mtoto ataendelea kuwa mtoto wa yule mwenye mtoto wake, ila huyu atakuwa baba yake wa kumlea na anaweza kumhudumia tu kwa mambo yote, na hata kama baba yake aliyemzaa alikataa kutoa huduma, bado atahesabika kuwa ni baba yake, lakini kuhudumiana itategemea mtoto mwenyewe mapenzi yapi yatakuwepo. Labda hapo nilete kisa kimoja kilitokea maeneo ya Mbinga huko Songea. Mtoto mama mmoja alichumbiwa na mzee. Mama binti yule alikuwa yuko darasa la 7, mzee yule alikuwa hapati watoto. Kwa hiyo akashauriwa na watu watafute msichana. Kwa hiyo mzee alikuwa na kidogo na pesa pesa na mashamba ya machai kule. Kwa hiyo akaenda kuchumbia kwa mtoto ambaye atamaliza shule darasa la 7. Mtoto yule mwanzo akakubali, akawa anapelekewa zawadi. Mzee yule ana uwezo kidogo, nguo na nyumbani pale analeta pesa. Lakini baadaye yule mtoto akapata vijana wenzake, wakadanganyana, basi wakaanza kutembea na wenzake, wanafunzi wenzake. Akagoma kabisa kuolewa na yule mzee. Akasema kwamba mimi sikubali, sitaki kabisa. Mzee, uko ujana wako ule na nani nifuate mimi? Wakati tayari ameshachukua chukua viepe vya watu.
Visenti senti,
Kwa hiyo kabla ya kufanya mitihani, wakati ule walikuwa wanapimwa watoto kuangalia, sababu watoto walikuwa wanaingia shuleni wakubwa, kwa hiyo walikuwa wanapimwa ujauzito. Alipopimwa ikaonekana ni mjamzito. Kwa hiyo akatakiwa asifanye mtihani, na habari hizi zilipofika kwa wazazi, alipobanwa akamtaja yule kijana. Kijana yule ni mwanafunzi mwenzie. Alipokwenda akasema, hii mnanikomaza mimi, umri unaweza kumpa mtu mimba kweli? Akakataa kabisa ile mimba, aligoma na kugoma, kwa sababu wanaambia wana ukikubali unaenda jela. Kwa hiyo mama yule akarudi nyumbani, akashindwa kumaliza masomo, akakaa miaka 2 bado hajaolewa na mtoto anaye. Mzee yule akarudi tena, jamani, huyu vipi? Ambaye bwana huyu alidanganywa na mtu na nini. Nasema sasa baba mtoto, mtoto hamtaki kabisa, wala sio mwanao. Sasa mimi shida yangu ni kupata watoto, kwa kuwa huyu tayari amezaa, najua huyu atakuwa na kizazi. Kwa hiyo vipi, yuko tayari? Sasa yule kishazalishwa na yule mtu alomdanganya kishamkataa, kijana msichana yule ikabidi akubali, akaolewa na yule mzee. Inaonekana yule mzee hakuwa na kizazi, hakuzaa tena mtoto mwingine. Ila alipopata yule mtoto akasema huyu atakuwa mwanangu wa kwanza, babake sikamkataa, huyu ataitwa jina langu. Kwa hiyo akamfanya kuwa mwanawe, na mzee akampenda yule mtoto kweli kweli. Mtoto yule akasoma mpaka baadaye akawa engineer, akaajiriwa na kampuni ya wakati huo ya mabasi ya UDA, chief engineer, akapewa Land Rover, yani ndio gari ya mabosi kama unavyoona sasa hivi ma Land Cruiser haya, wakati huo ilikuwa ni Land Rover. Kwa hiyo akawa anaenda Songea kule mpaka Mbinga na gari ile akiwa bosi. Yule baba yake akawa anajipendekeza kule, yule mtoto aligoma kabisa, anasema hii habari usiniambie. Kwa hiyo inatokea mambo kama hayo.
Ndiyo.
Lakini yule kwa kimwili yule bado ni babake, ila mtoto mwenyewe kwa kuona yule baba hakunihudumia, alinikataa, wala wakati anasoma akaenda kuomba msaada hadi kwa wajomba zake, ah, nenda huko bwana, sisi hatukutambui. Kwa hiyo hayo mambo yanatokea, inategemea na mtoto mwenyewe anaelewa.